Na mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo mahakama ya Kahawa imeamuru maafisa wanne wa polisi wa kitengo cha utumishi maalum kilichovunjwa waliokamatwa kuhusiana na kutoweka kwa wageni wawili na dereva wao wa taksi kuzuiliwa kwa siku 30 katika kituo cha polisi cha Capitol Hill ili uchunguzi zaidi ufanyike. Katika uamuzi wa hakimu Diana Mochache, mahakama iliidhinisha zaidi uchunguzi wa kisayansi wa vifaa vya kielektroniki vya maafisa wa polisi na kuamuru sampuli za msimbojeni yani DNA zichukuliwe kwa lengo la kurekodi na kulinganisha vitu vilivyopatikana. Sarafina Robi na tasnifu ya habari hiyo.
Mwangi.
Hakimu mkuu Diana Mochache wa mahakama ya Kahawa alikubali ombi lilowasilishwa na kitengo cha masuala ya ndani katika huduma ya polisi, akiagiza uchunguzi wa kisayansi wa vifaa vya elektroniki vya maafisa hao wa polisi. Mahakama hiyo pia iliamuru sampuli za msimbojeni yani DNA kuchukuliwa kwa madhumni ya kurekodi na kulinganisha na vitu vilivyopatikana.
The IAU can conduct investigations, then make recommendations which they can pass to the IG or the DPP.
Wanne hao waliotiwa mbaroni tarehe 21 Oktoba mwaka huu wanasema mamlaka ya kitengo cha masuala ya ndani hayana nguvu chini ya kifungu cha 87 cha sheria ya huduma ya kitaifa ya polisi ya mwaka 2011 kwa uchunguzi wa malalamishi yaliyotolewa dhidi ya askari kwenye makosa ya uvunjaji sheria na hatua ya kuwafungulia mashtaka ilisheheni ujanja kuingilia mamlaka ya halmashauri huru ya kutathmini utendakazi na uadilifu wa maafisa wa huduma ya kitaifa ya polisi.
Those orders are not only legal, they are unconstitutional, and they are meant to humiliate and embarrass our client.
Wakati wa huo, mahakama ya Nairobi imeamuru mzee wa miaka 91 kuwekwa chini ya uangalizi wa polisi hospitalini anapofanyiwa uchunguzi wa moyo na mishipa ya damu baada ya kukosa kufika kotini kujibu madai ya kuugua akidai kuwa mgonjwa.
We request the matter to be deferred for the next 2 months, Your Honor, to enable him get discharged from the hospital, get back to his feet.
And I completely disagree with the counsel, respectively. I wonder why he is putting the period of 2 months. Is he under any surgery?
Mohamed Khan anatarajiwa kufunguliwa mashtaka kwa madai ya kuiba kwa kuwa wakala shilingi milioni 63,700 kati ya tarehe 4 Disemba mwaka 2013 na tarehe 16 Septemba mwaka 2014, mali iliyokabidhiwa na Surjit Singh Sawan Singh kumlipa Sukhdev Singh Mangat. Kesi hii itatajwa tarehe 28 Novemba ili kuthibitisha hali yake ya kiafya. Sarafina Robi, Darubini.